Samboja, Mchapa Samboja, Wende mpanga mwana, wende mpanga mwana.
Part of this county. So let us not play politics na propaganda na maisha ya wananchi. Public participation. Wananchi walikuwa wanalia, hospitali tunataka madawa, hospitali tunataka equipment. Why is it so difficult for us who we pretend to love Datu citizens kusema hii pesa tuweke hapa, tulipe madeni yote ya madawa? And for information, when I took over, nilipata deni ya madawa ikiwa 154 million. We have paid up to last month 100 million. Sahii deni imebakia 50 million. So we need equipment in our hospitals so that our people waache kwenda Tanzania, our people waache kwenda Mombasa. And this money, hata kama ni kidogo tuko nayo, it is money we can sit and agree kwamba hospitali zetu zote tuondoe milioni 400 tuweke. We solve the problem. Mambo ya maji, hizo ndio shida za wananchi. Mambo ya barabara, hizo ndio shida za wananchi. Hatuwezi kuwa kila mwaka ni kupeana tenda, kupeana tenda. There's a big difference tukijinunulia equipment zetu sisi wenyewe. Ile barabara yenye tunalipa 1.5 million, tukiwa na equipment yetu sisi wenyewe, dereva ni wetu wa county, tunaweka tu mafuta, barabara zinatengenezeka. Those are issues even we should not quarrel and fight, because they are issues zenye zinatoka kwa mwananchi. And we can talk and talk and talk and talk. But we will not run a county kwa sababu ya matusi. Mawaziri wangu kila siku ni kulalamika, ukienda kwa mkutano ni kutukanwa. Ukweli au uongo?
Kweli.
Mambo ya budget, we know the processes. Public participation ikuje hapa, tupitie. I have a technical team, kwani kazi ya waziri, CCO na watu wake ni nini? Wanaketi, all the things wanakubaliana, zote ziliondolewa. True or false? Waziri Mwangoma, you're in that meeting.
Yes.
CCO Langat, uko wapi? You are in that meeting. All what you agreed? So let us not talk about politics. Let us not talk about propaganda. You are saying ati tumeandika casuals kutoka tuingie. We have 1,260 casuals, if I'm not wrong. Those are the casuals I found here when I took over. So the savings we are talking about ni za kupeleka casuals nyumbani. Now, who are these casuals we are talking about? Out of that figure, over 485 casuals are the nurses. So you want us to send nurses home? And yet right now we have a shortage of 417 nurses. Waziri Makoko, true or false? Lagat, Waziri Mwangoma, the casuals they're talking about ni nurses?
Nurses
and ECD teachers.
ECD, walimu.
And then unaenda propaganda, huyu jamaa amejaza watu kutoka kwao. Which casuals are those? Which casuals are those? So let us put this county first. So, wapenzi wa kaunti ya Taita Taveta, haya ndio maamuzi nimechukua. Kulingana na katiba na sheria ya nchi hii, nimetafakari sana, nikaona maandamano haya yenye tunapigiana vifua, mwenye ataumia ni mwananchi. Sasa sitaki kupigana kifua na mtu yoyote. Nimechukua maamuzi. Na maamuzi ndio haya. Nitayasoma, lakini nianze kwa Kiswahili kwanza. Then I go to the real issues. Nimeamua kulingana na katiba Kuwaita wananchi wote wa kaunti ya Taita Taveta, petition for signatures for dissolution of the Taita Taveta County Government. I, Honorable Granton Samboja, the governor of this great county, duly elected by the majority of the voters in the last general election, in utmost humility, call upon all the residents of this county to turn out in large numbers and show solidarity in the quest to petition His Excellency the President of the Republic of Kenya to dissolve our county government to give us a fresh start. My beloved county citizens, perhaps this is not the right call to make, especially at this time when the county is engulfed in unbearable economic difficulties. It is therefore with a heavy heart that I call upon every voter to assist me salvage our great county from our very own county assembly members who have done everything possible to stand on our way of development. Just to mention few scenarios, the county government has failed to meet the budgetary timelines for the financial year 2019-2020, and no development will be carried out this financial year, more specifically for quite a number of reasons, some of them those I've already mentioned. The County Assembly has increased allocation for each department by a uniform 10%, which means the county government will operate on a deficit. The County Assembly demands 41.6 million for each ward to the Ward Development Fund, which means the county government will be forced to disburse a whopping 830 million to the 20 wards. My fellow county citizens, this is 15% of the total budget estimate against what the law provides at a maximum of 3%. That currently our main hospitals and dispensaries within the county are not adequately supplied with drugs due to a debt of about 50 million with KEMSA. And remember what I've talked already about hospitals, lack of equipments and what have you. Our people continue to suffer and even die as a result of lack of proper budgeting for the same. That to deal with the aforementioned issues, there is need to have it prioritized in the budget and specifically well set out provisions for payments of outstanding debts to ensure ease of medical supplies. Wakati tulichukua usukani, tulipata pending bills kadha wa kadha. Contractors wenye walifanya kazi yao wengine vizuri, lakini because of not having realistic budgets, because of not collecting revenue, challenges arose and they were not paid. That's why ukisoma memorandum yangu yenye nimerudisha pale, nimesema tulipe contractors pesa zao zote, because kuna wengine wenye wamekuwa auctions. The citizens of our beloved county emphasize the need for prioritization in the budget of projects that will improve access to water and navigable roads. These will not be realized with the current budget as there are no clear-cut provisions on the same. The end result is that poverty levels will spiral and render delivery of my manifesto to be impossible. Right now, there are talks of impeachment. They want to impeach all the ministers. Some of my ministers have been called. True or false? Naambiwa jitayarisheni, next week mnaenda nyumbani. Vitisho vya kila aina. So to ensure that the demands are met, plans are underway to table a motion for my impeachment and all my CECs, should I stand my ground in protection of the public resources. For these and many more reasons, The county government will not be able to launch new or complete any developments already commenced. My fellow county citizens, I once again call upon all of you to join hands with me and save ourselves from the county assembly, which has reached a resolve that our great county shall lag behind in development as we watch other neighboring counties flourish. Turn out in large numbers, spread the news, and append your signature herein for the liberation of your county. Let us have a fresh start. We stand with our county. Na ndio ujumbe wangu kwa wananchi wote, na tuko na mpango, tunazunguka kila county, kila sehemu ya kaunti hii, tukiongea na wananchi waweke signature ili serikali hii, mimi na deputy governor na mawaziri wangu na ma MCA twende nyumbani, uchaguzi ufanyike fresh, sote tuingie kwa debe, mapenzi ya Mungu yatimie. Kwa hivyo, mimi ndio wa kwanza kusaini, alafu deputy governor anafuata, alafu mawaziri wanafuata, na wale wananchi wote wako hapa pia wasaini. Alafu sasa ni kwenda vijijini tuchukue hizo signatures. Petition ya president iko tayari, niko nayo, ni tu kuattach the signatures. Wacha process ifuate. I think the best gift tunaweza patia wananchi wa kaunti ya Taita Taveta ni sote turudi kwa uchaguzi ili tuchaguliwe afresh. Mwenye atarudi, tumshukuru Mungu. Mwenye atarudi, tumshukuru Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwa kila kitu, kwa kila kitu tumwambie Bwana asante, kwa maana hayo ndiyo mapenzi yake. Kwa hivyo sasa ni all systems go, twende vijijini, tuongee na wananchi. Nataka kuwaomba wafuasi wangu na wananchi wote wa kaunti hii mahali popote pale walipo, nataka amani, nataka zoezi hili liendeshwe kwa amani. Sitaki kusikia mfuasi wangu hata mmoja ametukana mtu yoyote. Nataka kila kitu kiendelee kwa amani.